Greetings, Massive and crew, wherever you are watching me from. No matter the day, the time, as long as you're watching me, I'm and pass greetings, greetings. Yeah, man, on this beautiful day, tumepatana hapa kwa hizi stori zetu za kawaida. Yeah, man, sisi tunakwambia sisi ni wale huwa tuna come in. Tuna chambua chambua pale tumeona kitu ya kusema. Zingine huwa hatujui, huwa tunajaribu kuongelea ndio tujue. Unaget? Sisi kila kitu huwa tunajua, zingine huwa tuna highlight, tunapeleka highlights concerns ndio waseniaje kitu ilifanyika, ilifanyikaje, unaona? Yaman, yaman, hizo ndio maana hizi story. Kumbuka Amaica hapa tuko ready ku inspire voices na kutransform life through storytelling. Hiyo kwanza ni one major creativity yetu ya one ni storytelling. That's unapata niko kwa base daily ninakuandalia turisto design kama hii, eh? Amaica Radio pia tuyo tuko on kwenye mtandao 88.4 FM mzee, ukiwa Kakamega Western hapo hivyo majira yako 84 88.4, kumradhi 88.4 FM kutoka katikati mwa mji wa Kakamega. Shukran sana kwa wale wote ambao wamekuwa keep update na hizi risto. Mucheki nikiona likes yako, nikiona yeye nani amewatch na give thanks maze, na give thanks. Ya man, ni siwezi kukuforce uziwatch, ndakushukuru tu ukiziwatch na pia naweza kukurai uende uziwatch. Na pali kuna mistake tu, makosa, wewe ndio mode, wewe ndio boss wangu, naniambia Rootsman next time. Nimesikia kwanza ndio pia ananiambia ati next time ati jo ukuje na taban kalengine ati imembo Bulanda ina noma. So Massive and Crew, jana nilikuwa tunabonga story ya ule nini senator wa Vihiga Osotsi, George Osotsi, kubondwa pale na magunzi pale nini Kisumu akingoja flight yake kwenda mtaani. Kumekuwa na propaganda mingi juu ya story, kumekuwa na story real juu ya story, yani story yenyewe ishakuwa ni story, imekuwa ni saga tu ngori sana juu mwesh sahi ako sina ako critical injured, iko fiti. So imekuwa nikicheki magazeti leo, kuna some of the leaders tayari washaanza ku point kwa IG Kanja Kanja or something kwamba resign. Kwa mtazamo wangu ni kwanza kwenda kwa ule IG kwanza resign kabla hao magunzi wajatuambia nani aliwatuma. Kwanza hiyo si solution. Hao magunzi already wako arrested some si wote, kulingana na zile social media nimekuwa nikicheki na ule natuona ni Babu Owino. Babu Owino alicome out aka call the names na akasema even ako ready kwenda kotini kama wasi watamsue kwamba alicall jina yao mahali pabaya, yani ametumia jina yao vibaya. Amesema hako ready kwenda kuwa cross examine kotini, eh? Na akataja mpaka dona wao magunzi, lakini then same time ni Jalangoo alikuwa anasema na bado hiyo ati bado, yani bado bado. So nikifuatilia story, unajua sikuwa najua msee vipoa, hata kwa ile pod nilikwambia simjui poa. Kumbe msee ndiye alikuwa sijui deputy wa nani wa huyu jamaa pale ODM wa Sifuna, eh? Huyu ndiye alikuwa Depa. So Depa alitoka na ni Depa wa Sifuna ama, lakini alikuwa somebody ana hold post ama cheo pale ODM, una get? So being that alitoka ODM, Sifuna pia ametoka ODM, hawa wana feel ya kwamba wanafaa kuwa intimidate, yani wakae vulnerable, wakae ni kama waoga, wakae kwa ile life ya uoga. Ndio maana Yule mbunge, sijui ni mbunge ama ni MCA, yule babu alikuwa anamtaja pale akisema yeye kwanza ndiye amefanya nini, ameunda hao magunzi. Alafu naye Sifuna pia ametangaza baada ya kutoka Nax atakuwa anadunda Key Poison. Key Poison ni Kisumu, atakuwa anadunda Key Poison, so itakuwa ni sumu. Na kulingana na matamshi yake, mzee mzima Sifuna anadai yeye ever since a step Kisumu hajawahi kuzua. Hiyo kwanza inampatia mileage 50% ya kwamba he has to go to Kisumu. Anasema yeye hajaiguzwa, lakini kuna pia vijana kwa ground wanasema ni aje, Sifuna come kwa ground na tuone kenye ita happen. So do you think, ama wacha niseme mimi naona kwamba hii ngori ya Osotsi inaweza level things Kisumu, hata Sifuna kama kapiga rally yake bila show, ama wanaweza kuwa wametuchezea play within a play. Yani kitu happen Kisumu so that kwanza ikuje kwa media watu wa criticize Kisumu vibaya sana, Kisumu vibaya sana, so that ndio Sifuna kikam things ikwe, wakirudia itakuwa ni muliro. Viga jana kulikuwa ni no go zone, eh? Na wamedai itakuwa no go zone kwa gari za Kisumu. Sema blanda. Unajua Kisumu Busia highway lazima ipite Luanda. Kakamega Kisumu highway lazima ipite Majengo, Mbale. Unaona? So hizo na kwa transportation ya Kisumu, hizo two roads ni major roads za Kisumu. Hizo zimefanya Kisumu grow, hizo two major roads. Luanda ni stopover. Na wale Wanyore wamesema wanataka kudunda Kisumu na maspika zao za rege na marungu. Sitakuwa muliro. Si fiti, si fiti kabisa kabisa kabisa. So kwa wale malida ambao wanajaribu kusema IG Kanja resign sababu ya mata, na kama wale magunzi already washaonekana, ni IG Kanja chukue the matter at hand, badala ya kuresign ni kuchukua hiyo matter na kutuambia wagwan na kutueleza ni nini imehappen. Je, kuresign tena ni kuficha story? Kwenda kwanza kumpoint vidole ni kuficha the main story hapa hivi. Kama wako arrested, eh? Kama the goons wako arrested, kuna wale mapicha zao zimekuwa zikitrend. Unajua pia huwezi trust social media kwa information, ila saizi ndio inapeana 99% ya information tunaget, hata zingine za uongo inabaki tu tuende nalo. Umeelewa? So kama information yenye the social media imekuwa ikipeana kwamba some kwanza wale mabigi, kuna mpaka picha imepigwa ya huyo leader fulani akiwa nao magunzi ambao wana shukiwa kuwa ndio walimvunja vunja yule senator. Kama wameshikwa sasa, si ni sheria exercises power, waseme nani aliwatuma ndio tujue kama ni IG Kanja. Juu sasa shule watoto wamefail, labda watoto kufail kwao ni juu ni class tu moja noise making, unaona? Na hao watu ambao wamefail, hatuwezi sema tu teacher wao ama not teacher, principal wa hiyo shule yako ajiuzulu. Ni tujue kwa nini wana fail. Saa zingine mnaweza kuwa mnalaumu mwalimu na mtoto wako tu ndio kiburi shuleni, mtoto wako ashikieni, you know them. Kuna tu wale natural dunderhead. Hii ni example napeana na Kisumu. Tuache tusiingililie IG Kanga sana, Kanja oro. Tutafute tu the main cause, juu ni political instigated thing. So tuende tu kwa root cause ya kwamba hawa wase washikwe, wachajiwe kisheria, ni assault, ni nini, ni robbery with violence, kisheria, na wasemee motive na intention yao ilikuwa nini ndio wavunje vunje huu mzae mablo hivyo. Juu mzae alikuwa ameketi kwa table.
Na hata kama alikuwa na msupa, ni broadlight, ni mchana, ni mchana, alafu ni mahali watu wako busy. Hata kama kona msupa, it doesn't matter, man. Si bibi ya moja wao jambo alikuja hapo, na kama ni bibi ya moja wao watokee waseme. Na hata sijasema alikuwa na msupa, nasema hata kama alikuwa naye. Na bado hii inatupeana tu kwamba insecurity yetu ndio iko pia down. Juu niliuliza swali kama senator anaweza walk in kwa mkahawa ambao hugadiwa na yani huwa inahusika kwa ma royalty, yani kwa hao ma politician kukami na kufly. Ni kahoteli kanajulikana hapo Kisumu ya kwamba waheshimiwa karibu wote wanakunywaga hapo chai ama wanachill hapo kiasi wakingoja flight yao ama wakingoja msee fulani adunde. Unaget? So pia tujue security at the place ilikuwa imeenda wapi? Security ya hiyo place ilikuwa imeenda wapi? Ama juu ni kahoteli kamoesha juu vijana wa Kisumu wanasema ni mall. Hiyo mall ina serve multi-purpose. Kuna kijana youth leader alikuwa anasema hiyo ingia kwa mall kubuy riz. Hey, he said hiyo ingia kwa mall kubuy riz. Sa zile same time same place ni kwa hiyo Java place same place, wakina Sifuna wanasema wanaendanga pale kukunywa chai, kuchill. So it's a place ina unite wasee wengi sana. Lazima iwe na ka security kake, kumaanisha kako ka security pia kalikuwa kako alert ama kako informed, that is wasleki watoke kwa scene. Juu hata hakuna uchi mali kama hapo inafaa kuwe na uchi. Speaking of that, bado kwa gazeti ya leo sasa hii ni ngori, yani bado tunaongelea tu mambo na insecurity na nini. Long time KDF, long time kwa miaka kama 10 saizi ama 10 na kitu, their greatest enemy ni nani? Umepata correct, ni the Alshabaab. Ulianza umejibu vizuri, ni the Alshabaab. Alshabaab wamekuwa threat sana kwa government ya Kenya. Mume witness zile 1 2 wamefanya Garissa, walishutwa toi pale kwa uni fulani, sema Westgate Mall wamepiga wase vitu mob wamedu, waliteka walami kule Coast, vitu mob wamedu ambao KDF imekuwa ikiwaona war. Unapata KDF imekuwa ikiwaona war. Sasa kulingana na ripoti ambayo nasoma sasa kwa gazeti ni ya kwamba kuna kampuni 9 humu nchini. Kampuni ngapi? 9. Hizi kampuni kazi yake main ni kuchukua mzigo ya Alshabaab kutoka China ama kutoka wherever inaweza kuwa ina land Kenya, then yeye swiftly wanazitransport wapi? Somali kwa Alshabaab. Hapa nchini Kenya kampuni 9. Hiyo si moja ati, hizi ni yani military ya Alshabaab inapata kit zake, war kit, military kit via Kenya, the one that is fighting them. So just a question, is it a play within a play or another story where brain encounters brain? Eh? Hapana. Hey, najua kidogo hata sija sound correct. Ni gani katikati hizo mbili? Are we trading these kits to Somali so that we fight them, or who is behind the supplyment of this cargo that comes from China via Kenya, then they land to Al-Shabaab? Who is behind? Na mbona imechukua gava muda mrefu kutrack vitu bigi kama hizo?
Wanatafuta kamwizi kasimu, wanatafutwa mpaka kwa ghetto kanashutiwa. Vitu meja kama hii, mbona tu hatupati hiyo tracking mapema? Ni blunder. So military kit ya Alshabaab inatoka China, consignment inatoka China, well packed, then inadunda coast. Sasa ikiwa coast, kuna zenye zinakuja mpaka Eastleigh na kuna zenye zinaenda zikipitia wapi? Mpeketoni. Na hizo ni magwanda, maboots. Ndio unajiuliza Alshabaab inatoa wapi hizi vitu kama ni ma rebels wanatoa wapi hizi magwanda, ma military kits wanazitoa wapi? They get it fresh new, zinatoka China. Pali si pia tuna import nguo zetu za mapolisi. Is it brains that encountering brain or another play within a play? Who is fooling who here? Is Alshabaab the bait and Kenya the hook or vice versa? Kuna cargo gwanda zilishikwa Isich. Isich ni Eastleigh. Kuna military cargo gwanda zilishikwa Eastleigh zikiwa zinangoja kupelekwa wapi? Somali, na zilikuwa mpaka zimepigwa pale kwa social media. Nilizicheki jana, lakini nikasema kuangalia story ya sijui nini nini hii kwa social media hii ya z. Lakini sasa leo ikanibidi tena niende ni confirm kwa gazeti. Na wacha ni kwa advice youth man. Unaona hiyo gazeti inakuwaga hapo nje, unasikianga tu was it gazetted? Chunga sana na hiyo gazeti, iko na information ambayo unahitaji na long time mliacha kuzifuatilia. So kwa hiyo story nikisoma hata hii cargo si ya kwanza. DCI kumbe wameweza kusimamisha cargo mbili tatu ambazo zilikuwa ni equipment za wapi? Za Somali. Hiyo ni food, hiyo ni medicine, hizo ni magwanda. Kwa kuna clip nilikuwa na watch ya Alshabaab wakiraid Kenya time fulani, wala sio wamejihami na tu pick up tungine ngori ngori za Toyota. Yani pick up ni ya uone imepigwa lebo ya Toyota, kumaanisha ni Toyota wamewasupply. Kama Alshabaab wenyewe hawawezi receive cargo zao kwa government yao, sababu ni ma terrorist wa government yao, huwa wanapataje hizi vitu? Au mayouth, hata ukiangalia youth ile gun amebeba, unamcheki na yeye mwenyewe vile amevaa, zi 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 zi, huyu si military huyu, huyu si mjeshi huyu, huyu ni rebel, nothing to lose. You know get? So we are being frontline kusupport hao majamaa ili wapate nguvu tena ya kutupiga sisi. Ama same mtu mwenye ana sponsor hizi war, ana sponsor both government na Alshabaab. Hivyo ndio vile kwa maoni yangu, hii si ati ni Amaica inaongea bana, ni mimi nabonga. Hizi stories zinakuanga ni zangu. Amaica kenye imenipatia tu ni platform ya kubonga, si ati ni wameniambia nibonge hizi. Hii tu ni mimi nabonga. Juu hakuna venye tunaenda kucheza na timu fulani alafu tunapata coach wetu ati amebebe hiyo timu ma uniform. Hiyo ni nini? Ati coach wetu, hata timu fans wetu tunaenda kucheza na ile timu alafu mafans wetu ameweka ile timu ati uniform zao. Ni nini mnajaribu kutushow? Ama ni nini inaendelea? Alshabaab yenyewe inasemekana kwamba mayouth wetu ndio wako huko ndani, mayouth wako Hueserumu humu ndio wako kwa Alshabaab, ndio wana fight pale hivyo, na juu wanapewa do na do wanapewa, KDF inashindwa kulipa hivyo mjeshi. That's why unacheki wana sell out, mayouth wanatoka huko wanaenda nieri wakuwe marebel. Unaget? Mayouth wanaamua kuwe marebel, walipwe vipoa.
Kuliko akuwe mjeshi wa KDF na ndago safa ye Kenya na depend ni loan, amepatiwa loan ya 100K sana ishingi tu akili. Hata wataki hizo, wanataka do zao za cash za haraka, hata kama ni kudedi. Anasema mimi naenda kudedi kesho, kama ni maisha madhangu nimemjengea nini? Yani na ni desperation ya nyinyi wabunge mmetuweka ndani. Si kupenda kwetu mayouth atoke hapa aenda apiganie nini Alshababu huko, si mapenzi yetu hasa mayouth, ni ile desperation ya kusota mmetuweka ndani. Huu unaamka asubuhi, the only thing unaweza get ni shada, ni mogoka, ni pombe. Yani kazi hatutafute aje, hatutafute mchana na torch, hauwezi get. Na sisi hakuna ziko, lakini hatutafuta aje, hauwezi get juu system imeset hiyo design ya kwamba ukose kazi nikose kazi. Sana mayouth wengi wataki kukosa kazi, alafu wabaki watu wamehumble. Ni wachache watahumble. Youth anakosa kazi na anaangalia mtoi wake anafaa dunge malags, wife yake anafaa kuwa na shuka wig kali, ye mwenyewe anataka simu kali, lazima atapiga crime ama atajoin the opposite side. So ni pali wanasiasa wetu, maleaders zetu, church elders, society mmesukuma mayouth kwa kona mpaka they are forced kutoka Kenya kwenda Somali kupigania yule rebel na tena kupiga kwao. So, hata sasa hivi tukiniuliza which Somali are we fighting? Is it Somali Kenya or Somali they are outside Kenya? Which Somali are we fighting? And their difference is what? Tuta differentiate aje Msomali kutoka Somali na Msomali wa Kenya? Hata jana nilikuwa naona kitu kingine hapo kwa social media. Kuna huyu boxer anajiita boxer wa Somali, ni boxer Msomali, alikuwa ameitisha challenge na Majembe. So kuna mwaria mwingine akakuja anasema, we wa Kenya msikubali huyu boxer Msomali kuingia ring na Majembe. Huyu jamaa anakula anjera. Anjera ni certain food ya kule Ethiopia sana sana warrior wanailike. So the man was Majembe Bedende aliambia huyo boxer kwamba atampiga mbaya sana juu anakula nini siti Majembe anakula anjera na Majembe anamshow ni mtu ugali, yeye ni mtu gedhembe. Ule Msomali anaritalia sema zi Majembe we come, we mimi niko well armed prepared, ndakusho ngumi si ugali, ngumi si anjera, anjera ipigani ni mkono inafanya nini, inarusha. I agree, unaweza dharau mseti anakula food light, kumbe msa kupiga vibaya. Lakini sasa kuna TikToker mwingine tena muoria kakama akasema Wakenya sema blanda, msijaribu kuacha huyo jamaa pigane kwa ring. Kwanza huyo jamaa si Mkenya, sema ti. Huyu ni Muoria anabonga. Sawa? Huyu ni Msomali, wacha nimwite huyu ni Msomali anabonga. Anabonga kwamba tusiache huyo Msomali apigane sababu huyo Msomali si Mkenya. Najua anajicontradict, si ndio? Huyu Msomali anatuambia kwamba Wakenya tusikubali huyu Somali boxer kuingia kwa ring na Majembe juu one atapigwa knockout adedi, ni ita result to war between Kenya and Somali. Unanielewa? Na mwenye anabonga mimi nikimcheki ni Msomali. So tofauti ya Alshabaab Msomali ni mgani? Tofauti ni nini? How will you differentiate a Somali Kenyan with a Somali from Somalia? How will you differentiate so that we know the people we are fighting? If we can't even differentiate our brothers, what will we do? How can we fight the war? We shall be just killing ourselves down. And that's why you see it's easy to get Alshabaab cargo in Nairobi, Eastleigh, because Eastleigh right now is a Somaliland. The new Mogadishu ni Eastleigh. Na places South Sea, part of South Sea, those are the new Mogadishu.
Hapo ukienda huwezi kosa venye unaweza ingia na kutoka Somalia hata kama una passport, uwe Mkenya we. Yani ukiingia Eastleigh umepata Mogadishu ndogo. Sasa kama Eastleigh yenyewe ndio imehost wase, nimewapea mpaka ID. Na sikatai juu hata ni ngumu kumnyima huo Msomali ID sababu hujui ni Msomali mgani unapea ID ama unanyima ID. Sawa. So ni rahisi pale ukiingia Somali nini Eastleigh, hizo shipment ziende Somali ni very easy. So ni sisi tuli lose a boundary check up. Ni sisi tulilalisha juu huwezi confuse wa Kenya Somali, unajua tu ni Mkenya. Lakini sasa saa hizi ni ngumu confuse, yani ni ngumu kusema huyu ni Msomali, ni ngumu juu Kenya tuko na tribe inaitwa Somali. Kenya kuna Wasomali, vile kuna Waboromo, vile kuna Waluya, vile kuna Wajaka. The Somali are a part and parcel wa Kenya. Wachana na Wahindi hao ni wa kukamu. The Somali hao Wahindi wameongezwa juzi, eh? Somali wamekuwa since independence, wamecelebrate Jamhuri ya Kenya pamoja na Waluya, pamoja na Wakikuyu, pamoja na Wadigo. So they have been there, na ni ngumu kuwatoa saizi. Na tutawatoa na means gani, method gani ya kusema sasa watoke si wetu ni gani? Northeastern yote ni Wasomali. So to check up sana security yetu, ninaanza na sisi. Na mimi nasema tu pale tulienda wrong mostly when the leaders walichukua mado zote na kuweka kwa mavitambi zao na kuweka kwa makaunti za mabibi zao na kuinvest juu wapi, kununua shares gani. Yani everything belongs to you, you want this, you want that, you want those, you want. Na wengine mababa zao watataka nini? Ndio unapata wengine kama sio mababa zetu tunawapata tu yeye ni nduthi peke yako nayo. Hiyo nduthi ndio unafaa inherit kutoka kwake. While somebody anaweza simama leo na apatie footballer fulani mita moja, kesho kutwa apatie Trufena mita ingine, kesho kutwa apatie sijui Majembe mita ingine. Sasa zile budako yeye mwenyewe ama budangu, hata hiyo kuongelea kitu kama mita hajawahi ongelelea. Massive and crew. Kuna kenye inaendelea pia. Hao mabuda wakisema IG Kanja resign, na ukiangalia hizo stories zinapiga, itambidi pia anafaa kushuka, eh? Kama kweli sina story moja, IG Kanja anafaa kani kuresign, aresign na story kama hizi zenye mimi nakushow, na si yeye peke yake, internal security, defense, vitu kama hizo wanafaa wajiondoe kwa manini, kwa seats zao. Nikimaliza story, Githu 44, Githu 44 juzi kuna mjango naye huu sasa, sijui anafaa pewe award ama afanye nini. Huyu jamaa sema alichukua Land Cruiser ya Karao, eh? Land Cruiser mse akaichonga ikakuwa ka pickup bila kuchange colors. Number plate ndio alitoa yake ile ya gava katupa ka number plate yake fulani, lakini vile huwa imepigwa rangi vile, kama bado ilikuwa tu imesimama mpaka zile line zile za karao zile zilibaki hivyo hivyo. So msee amekuwa akitumia hii cruiser kwa kubeba makaa for a long time. Until jana ikiwa imepakiwa Githu 44, na hata si karao wali notice, ni raia mzee, raia wanacheki, hey, hii pick up ni moto kiasi gani? Juu unajua tu cruiser, Land Cruiser unacheki ni si ka pick up tu, ka pick up. Sasa dem raia wanacheki, we na hii cruiser, yani na hii pick up mbona imestand na sio imepakiwa nini, makaa zimejaa. Sasa mayuto na yuto, azi hii ni gari ya makarao majamaa nini, na yenyewe wakicheki yenyewe vizuri, hii ni gari ya makarao, na inasemekana kwamba ndae ni kusanywa ilisanywa, Ililostingi. Acha nikuulize, gari ya karao inapotea?
Kama yangu ikipotea ndo nafanya nini? Ripoti kwa karao. Sasa cruiser ikipotea karao anaripoti wapi? Na nani huyu ako na balls? Na hizo balls ni kaa za ruji, haziko rao. Yani kuiba gari ya karao. Nani ako na guts? Na hizo guts nafaa zikuwe elastic ndani ya tumbo ndio aenda ibe cruiser mzee. Hii ni inside story. Hii ni inside story. Hizi zile hapana bana, kuwezi tuende noibe GK. Iliibiwa wapi? Iliibiwa wapi? Na vile wao utuliza, did you report? Muli report ya kwamba gari, unajua karao anapopoteza kitu pia wanafaa wanatuambiaga sisi, Police station ya Navakholo ama police station ya mali fulani fulani, leo tumepoteza bunduki 10, leo tumepoteza gari moja, leo ndio tujue wana do job, ndio tujue pia vitu zetu ziko sawa. Juu mali ya polisi ni mali ya umma. Amepewa ile bunduki ili aweze kulinda mali ya umma na umma mwenyewe. I mean, yeye anafaa kulinda the citizens. Yeah, man? Na ensure ya kwamba property zao ziko at most peaceful places. Yani kwa kama ni street ati mavijana wanatoka kuandamana, makarao wanafaa kuja ku make sure mayouth nyi andamaneni tu, lakini msiguze duka ya nani, ya Papa Chiteri. You get me? Sasa ilikuwa ni kitu ya kushtua sana kuona gari ya makarao mazee imepark nje mali fulani, imekatwa nusu, raundi inabeba charcoal. Kumbuka charcoal pia ilikuwa imebaniwa kidesign ife. So hii ni crime mbili same time. Hii ni gari ya gava ilisanywa, imekatwa na imebeba charcoal. Ni kama tu mnati apatikana amedunga combat juu chini kutoka kwa gwanda, amedunga gwanda kicombat, alafu baada amebeba kilo 2 za mmea. Sema blanda. Yaman, hiyo nimekuwa nayo seti ndio yote ni juu ya time, itabaki niachia hapo, moro ni day ingine, eh? Lakini sasa tunavaa tujiulize, security inaanza na nani? Na sisi. Tukingoja kina IG Kanja wa resign, si leo magunzi watakuwa wamepiga maelders wetu, na pia mayouth wa Vihiga kule Luanda. Jana nilikuwa nikicheki, mnasema mnataka kuingia Kisumu na marungu. Isiwe hivyo. Hii kitu pia tuicheze diplomatic, eh? Tuicheze vi smart. Let's pour out our voices without violence. And let's speak out without using clubs and rungus. Let's do it without using goons. And retaliating to a goon with a goon's method bado si poa. We shall end up losing. Juu si wajaka walidui kitu, si wajaka, ni magoons ambao washatajwa. So kama mayouth wa Vihiga mmeshika moto sana, endeni mnyosha hao magoons marungu zao, hata ni endeni mnyosha hao marungu ama mnyooshe mwenye alitumana. Lakini kwenda kusumbua peace Kisumu ama hata hivyo kusumbua maabiria pale kwa barabara haitakuwa shopoa. Ya mko na hasira ya kwamba Elder amefanya nini? Ameguzwa. Lakini tusitam kama tribal kuwa ati Wajaluo wameguza Waluhya. Yes, it has been repeated. And let me confirm this. The Kisumu residents, most of them ni mahooligan. Ni mahooligan. Yani you feel ya kwamba you are the only people who have the right to speak, the right to do what you want to, so you can intimidate other people who comes in a hood. Si poa. Si poa udhus. Hata kuna mwingine alikuwa anasema ati vita ilishift kutoka Nairobi, vita ikakuja Kisumu. Yeah, Nairobi those people walikuwa wanaleta mayhem sana sana, walikuwa wanatoka Kibera, Mathare. Na the places I'm speaking ziko inhabitant sana na nani? Na huyu Mjaka. So ukisema vita imetoka Nairobi imekuja Kisumu, you are destroying Kisumu. Kisumu haiko prepared kuharibika. So mind your language pia kwa social media, tukisema ati vita imetoka Nairobi sasa imekuja Kisumu. No, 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 no.
Kama vita zilikuwanga Nairobi, kumbuka basi residents wa Kisumu walikuwa wanasikia fiti, watoto wa Kisumu walikuwa wanakaa poa, wamama wazai wa Kisumu basi walikuwa wanakaa poa. Wewe mwenye unataka kuleta war Kisumu, wewe ndio unataka hao wase waanze kuishi vibaya. Kumbuka Kenya ina ukabila. Siasa zenyu duni ndio zinaleta nini ukabila, na malipo ndogo ndogo mnapatiwa nyinyi magunzi na majenzi, nyinyi ndio mnaleta ukabila. Nyinyi pesa mnapewa tu ndogo ndogo, twendeni kwa hii mkutano mnajaza, majenzi, majenzi tribeless partyless, oh, magunzi hapana. Hiyo si democracy yenye tunataka. Hiyo ni kleptomaniacs. Yani hiyo ni ugondi, ni uwizi wa hali ya juu. Ni thief ndio anaorganize hizi ma politics. Kleptocracy nyinyi. Kakistocracy nyinyi. Nyinyi si democracy. Na democracy Kenya isha fail, kama vile theocracy pia isha fail. Theocracy ni ya dini. Dini already imefail. Sasa ni tuache theocracy ya the Most High ndio lead. Lakini sasa ka democracy yenye Gladys Wanga ana shout, democracy yenye William Ruto ana shout, democracy yenye nani Gachagua ana shout. Ndio democracy hii sasa, hii ya kupigana marungu hivi mangumi. Ni demon ina place. Ni demoncracy, demoncracy and ina take place. Wacha nisibonge sana na mida zangu tu nafaa pia mimi nifike kwa street niangalie ma 1 2 1 2 hivi kabla mida za saa zake. Yaman, yaman, kumbuka moro same time same place. Wananiita One Roots Mani Samba Hulo Original kutoka Amaica Media, Amaica Radio. Kila siku nakwambia hii ni sauti yetu.